Jeshi la Polisi kupitia kitengo chake cha upelelezi wa makosa ya kimtandao, yani online patrol, itawakamata wote wanaochangia, maana wanafanya makosa ya jinai. Kuchangia inamaanisha unaendeleza uchochezi na unamwathiri yule mtu ambaye anatuhumiwa isivyo. Kwa hiyo niwaambie wananchi waache tabia ya kuchangia mambo yasiyopaswa kuchangia. Wachangie yale ambayo yanaleta maendeleo kwa jamii, kwenye mambo ya kiuchumi, kisiasa, lakini sio yanayoleta madhara kwa jamii. Ndio mwingine?
Naomba niongezee swali kwa huyu hapa, japo umesema akalizungumzie kamanda wa kanda maalum. Tukija kwa jeshi la polisi, ni tukio la pili sasa kwa ofisi za mawakili kuvamiwa hivyo, na inaonyesha picha ambayo sio nzuri kwa nchi yetu, hasa kwa wengine wanaotazama sisi. Kama jeshi la polisi, mmejipanga vipi kuhusiana na matukio kama haya, au mnazungumziaje mambo kama haya?
Labda niseme hivi, kwanza kabisa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano kinawapa jukumu kubwa wanahabari. Tuwaelimishe wananchi kwamba endapo kuna tatizo waripoti polisi, na endapo wewe unatofautiana na mtu mwingine, hiyo sio njia sahihi. Kwanza inaharibu sifa ya idara ya uwakili, na kama ni pande mbili zinakinzana, si vema kutumia njia ya namna hiyo. Kuna utaratibu ambao uko wazi wa kufika mahali na kutoa taarifa zako na zikachukuliwa ili haki iweze kutendeka. Na kwa kuwa tukio lenyewe ndio limetokea sasa, nisipende kulizungumzia sana, maana tukizungumzia sana tutakuwa tunaingilia uchunguzi wa jambo hilo. Lakini niwaase na nyewe wanahabari, mfanye kazi ya kutoa elimu umuhimu wa kuhabarisha jamii madhara ya watu kujichukulia sheria. Ni sasa tu na kujichukulia sheria mikononi, haina tofauti. Na hii ni taswira mbaya na lazima tukemee. Hivyo ni imani yangu kwamba jeshi la polisi litatenda kazi kwa weledi na usasa litakapokwenda kukagua tukio hilo, na ninaamini kamanda wa polisi kanda maalum atatoa ushirikiano kama nilivyotoa ushirikiano mimi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kuna swala la mwisho? Ndio, hilo la mwisho nafikiri.